Akizungumza na baadhi ya wafanyabiashara wanaoingiza bidhaa zao hapa nchini katika kikao cha kujitambulisha, Ndugu Yusuf amesema mifumo hiyo itaweza kuwasaidia wafanyabiashara hao kurahisisha shughuli zao za malipo hata kama wako nje ya nchi kwa kufuata taratibu na kanuni zilizopangwa na taasisi hiyo. Amebainisha kuwa mabadiliko haya ya mifumo yatawasaidia wafanyabiashara kuondokana na matatizo wanayoyapata katika usafirishaji wa bidhaa zao, kuokoa muda na kupata taarifa na takwimu sahihi za bidhaa zinazoingizwa nchini.
Kwa hiyo nia ni madhumuni ni ya kujenga, na tumewaita ili tupate taarifa tuzifanyie kazi, na tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha biashara inafanyika Zanzibar. Hatutataka kuwa kikwazo ili biashara isifanyike. Hatutataka kuwa kikwazo mfanyabiashara aoneshe kuwa mimi nimeonewa. Kwa hiyo wote utapoona leo mimi nimeonewa au haki yangu imechukuliwa, njoo kwangu. Niwahakikishie hilo, niko kwa ajili hiyo hapa.
Wakizungumzia mpango huo, wafanyabiashara hao wameishukuru taasisi ya viwango kwa kuona upo umuhimu wa kukutana na wadau wa biashara na kujadili mwenendo wa biashara na kushauri mikutano ya aina hiyo kuwa endelevu.
Niombe taasisi yako imeshaalika, lakini ndo mahudhurio ndio yako hivi. Kama itakubali nipe fursa mie kwa muda wako wewe nialike, alafu tuje waagizaji wa mafuta wote kiujumla wake utusikilize, ili upate hii hali na hii changamoto.